Batu nyebuka msikilia huruma. Mais anashindwa jua ni msikilia huruma.
Sikia huruma. Mwili yenu yangu.
Bakamufasa kusema antambe mu rehabilitation jua za mtoto ashashindika. Kama mtoto ashamaliza pakia sigarete. Maana sasa huyu
Na tusikie na harufu. Kwanza muulize, unapakala nini ukishamaliza vuta? Tuambie. Tunaenda na wale brr, tunaenda.
tampita.
Fika ku boutique. Biscuit Cremica. Pana samfra nakupatia biscuit. Ile samfra sasa unaipana hivi kwa mwalingia ifale wanampatia ishanje wanamrudishia ase mulombe makuta yangu. Ah, Nanson Namji.
Oh, Dickson.
Panasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Bro. Panasema kila kitu ko free.
Poa sana. Ko poa sana. Tuko kwa episode ya ngapi? Ana plante 12 ona.
Onze.
Tunamaliza deja.
Tuko vitu viko nazogea kabisa.
Ah. Eh bana, unavala bien wa?
Merci bro.
Pa t-shirt nini? Hey, la vie des stars.
Atuforsake mon cher.
Ni biko naturel.
Naturel. Hauko mutu na we, hauko mutu.
Congolais, Congolais. Tulikosea wapi? Na njo sasa ukienda à l'étranger banazana yase kila Congolais anapakala nchoko. John.
Jiulize wewe ishakukatala sio yako na ngozi yae.
Banazana wewe pakala.
Ah, bois noir.
Sasa kusema mimi shakatara.
Sio hata inafanana naye.
Ase. Uko sio uko Congolais. Tukwanza na ba Congolais banapakala manchoko ma nini?
Ni bote. So le vieux maluza di Carolite.
Ngole tuliongelea mwele episode. Ule vile alisema mpaka hizi Carolite zangu ziishe.
Taisha ziespire zisipoespire ndapakala mie.
Ndapakala.
Ndapakala.
Yeah. Vile alipakalaka mpaka batu nyoka pardon, batu nyoka msikilia huruma. Mais anashindwa jua ni msikilia huruma.
Sikia huruma. Mwili yenu yangu. Penda ngari hata kushindia malaika.
Zamani ulikuwa kana tengeneza ko bubu manani wa kufa bu installation tu ba kidogo kidogo. Babu mapile natia katala.
Kwa nafanyaka ya pil tigere, kwa pil tigere wa dimi.
Kulikuwa bupile mwavi bwa dimi walikuwa hata nauzishaka.
Watia siko afana nani na kadina dinamo wala.
Kadinamo. Ah, vya vile.
Watia pa inazunguruka.
Eh.
Unakumbuka Olivier ule mwalituiba naye mabitu? Ule tipa alikuwa mete. Mabitu ya mabricolage. Watengeneza taka pale pale na tia makartoni na installer matala na tile madinamo ventilateur.
Kwa vile Tanzania sasa anaweza kuwa engineer au architect.
Iko na ile tala mikono.
Sasa ilikuwa nasema mablo ma installation paquet ya cigarette inakuwa na kasachet mwa hivi ka aluminium ndani. Kale ka sachet aluminium kanapitisha courant. Kisha saa mwa sasa tulikuwa fale ma installation ulikuwa kana itia unaitilia kunyuma sa tapi juu inapitisha kabisa courant direct. Rafiki yangu yeye akaenda zitafutisha, akaenda tafutisha ile ma carton juu tupate ile faut pata kwa ile carton ya cigarette.
Carton ya cigarette.
Yakaenda kanda ile cigarette akaenda nao mpaka kwa ile carton kisha iko natosha hivi juu afunge atie pile mera yake ndio akaingia tu hivi.
Ai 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 ai. Nishaona deja. Makosa, makosa, makosa.
Mera yake akapata pile yangu na boîte ya cigarette. Bro, alianza jiexpliquer pale kuexpliquer ke niko nafanya njo installation.
Hakuna wazazi Afrika. Hakuna ndo mwanawezi sikia ile skiz. Watafa installation na pakia cigarette. Tena isha muna mokitu. Maana unavuta njo ushamaliza deja carton mzima.
Ushevu. Nakwambia tulisikia ule tipe huruma bro, alimpigaka, bakamufasa kusema antambe mu rehabilitation jua za mtoto ashashindika. Kama mtoto ashamaliza pakia cigarette. Maana sasa huyu
Na tusikie na harufu. Kwanza muulize, unapakala nini ukishamaliza vuta? Tuambie. Zo aenda tusikie ile odeur hata.
peut-être kwanza spécialiste. Or haya bro, havutakata. Ni sasa kulikuwa tu bule bumabitu ungali petit unapenda uexperimenter. Wewe watu walikuwa wanagunja mapapier kisha anachoma anaanza hey, sasa tulipima tu anakubana.
Nakwambia bali bana ule utaexplique nini? Kwa mtu mwa bakisha kubana tu hivi dans l'eau pa nani ataitika? Ata ewa naliexplikaka. Kambana na sigareti yake pale.
Mais lakini ya mapapie watu wavuta na wangali wapiti. Eske ile mambo hizi kwa hata zikwaka na maeffet secondaire za mubaya.
Na impact. Inakutana bia
Juu unaona unaweza kamata hata yenye kwa ishaandikiwa wako. Imagine ile nani maankre yote.
Unavuta ile maankre yote. Ya mingi tulikuwa nafaa.
Tafurahi. Ewa Mungu, huyu Mungu ni mkubwa huyu bro.
Sasa tuko tuna ile maerere mwili.
Ele gani? Mimi siesikiaka.
Ya bule basi utayua. Ila lakini unasema ni kweli. Kwa hiyo moyo tulikuwa nafanya hivi peut-être biko na impact.
Ndio.
Sasa nikasikia sasa hivi vya manani vya lakini Mungu anisamee. Be abayaolewa wasisikie histoire faux, mais ni histoire tu. Asa una tulikuwa sasa mabiabu vya manini hivi ya ku unjo bibi yangu unjo nini mnaoana ule mwa mariage nini.
Ile mariage ile
Asa kwa mtaona mpaka saa ya waka wa olewaka kumbe akale jua lilunga zamani yake pa.
safa kontra zamani na mwalimu alikuwa waka shaoa mwingine. Ndio anza shangala,
Huko tu pale.
biko hai.
Kisha kwa mwingine mwenyewe wanakwamba tia turole ni mtoto tu. Unjo baba, unjo mama na unjo mtoto. Unjo mimi ndio nakuwa mtoto. Kisha mwabula urafiki asha penda kadada mwe anapenda naye siku moja hata bamufe.
Suma kwe ndo baba na ule ndo akwe mama.
Kumi banangalia sura.
Ndamsambaza.
Damu sambaza angalia hauko kwa kiana wanakuwa kufuata tu mtoto. Unjo mtoto, wenye mtoto. Ya kucheza ya utoto Mungu. Kisha ilikuwa na saa ya kulala, wewe unalala kule unyo mtoto wazazi wanaenda wanalala huku.
Shit.
Donc ile asili kwa na impact. Ase leo kuko unakutana leo nini?
Oh.
Yake juu ya bile. Ya alishalunga alilunga kaka. Siku tu kama ni bafe wa kiana. Bado walikuwa na kwa ba mama sana. Leo ni bibi ya huyu, kesho tena sasa bibi ya huyu.
Wewe wewe wewe.
Anakuwa bibi ya huyu.
Wakiana.
Anakuwa bibi ya huyu, anakuwa bibi ya huyu. Sasa Mungu acha tu vile bana baita unasikia maisha.
Itaiwa ifo pasa. Papa shakomana anakuwa tu vile leo ni bibi ya huyu, kesho ni bibi ya huyu. Itaiwa.
Bila mfuata tu.
Amfuata mpaka sana komala. Ile ni maesprit sasa ile.
Ile maje tulikuwa cheza.
Il faut délivrance.
Na hawezi jua.
Mon cher, hawezi jua.
La vie des jeunes. La vie. Mlikuwa mko tu nacheza vile bakiita tu mwenzako. Ay, ay, ay. Na yawi hata rudia tena.
Mi sasa mi nilikuwa sia kompanda kabi na kwa kai. Hatungali wapeti. Tuzo tuko nacheza kabisa vishakolea mon cher, vishakolea. Me nasikia kiu nasema mimi na vene mimi nakimbia mbio mbio niende nikunywe mai.
Kwenye mayo rudia.
Mimi nakunywa mai mimi narudia bro. Tuko cheza vile vile mimi nasikia ki habibane tena.
Binagaga.
Binagaga ile sentiment ulikuwa unasikia hauisikie tena juu tu ni ulienda kunjosa sasa uliona fika saa zima unasikia mimi nasikia kiu sasa sitaenda kunywa mai.
Toke bisigage.
Sitapoteza hisi. Hii kizingo na hisi. Hii niko naisentire hapo.
Iko saa nani chakula unapoteza apeti kitu ukifanya nini wako kwa kula unapoteza apeti.
Wewe
Maana wewe maisha wewe na wewe ni waku choka tu direct. Ushachoka deja vitu unaviacha.
nani? Bro, mimi niko mtu mimi nabadiliaka.
Na
Kwa mtoto, unaona plus mtu anakomala, plus unaenda huko na travail ma défaut wako, unaona. Ndana avec le temps.
una ameliore.
Nikishika nikikamatishia kitu hivi, pa nikimalize.
Hey, pale ile ni acte moja bien sana ya maisha juu maisha yako wengine wenye ukilese tombe ase ali laisse tomber mbele ya wakati kisha unaanza angalia wenzako.
Ndio.
Iko sasa kisi ulikuwa na kitu kisha unaona haina maana unahitupa kisha unaangalia hivyo nyuma anaikamata na anaifanyisha kitu ya bia kisha unataka kumwambia hii ni yangu, hii ni ulitupa.
Alikamata. Ile ile. Anikumbusha tukaenda na petite sœur, tuenda ku boutique, tuenda pay kitu. Kwa mfano walimkeresha kani 100 francs, tuenda hata tuenda pay kani biscuit. Ona hezi enda uza, tunaenda naye, naye hapendi niende mpeke nilale fopa na yake sitezi rudia. Tunaenda na wale brr, tunaenda fika ku boutique.
Utampita.
Biscuit Cremica. Pana 100 francs nakupatia biscuit. Ile 100 francs sasa unaipana hivi kwa mwalingia ifale wanampatia ishanje wanamrudishia ase mulombe makuta yangu.
Ya hiyo kama isha kwa ya commerce sasa ushampatia.
Yeah, vile unapana makuta wanarudishia mtu mwingine ase mbona huyu anampatia makuta yangu.
Banirudishia mtu mwingine. Ase a na mtamwambia kitu. Kisha maaka akwa na kama sawa tawapatia Cremica mwenda wao alikuwa anapenda tu ule ndio aibakiana.
Maana ukipana wanakupatia krimike na bakia kula na yake inapasha bakia kule, haipasha rudia kwa mkono. Sasa naona ni ipano ile ile yake.
Kwa mtoto ilikuwa kabisa.
Mose kwa mtoto ni bala ile.
Sinje ile zake mzazi anakupatia kitu. Yenye alikupatia. Kisha anakutilia hivi mkono unafahamu. Unakatalo na muhimu. Na ni vyake.
Osha vaka ikilako mkichwa hizi biskuit ndakula hivi na hivi na hivi. Tena kian lomba na
Ewa, naona sa maana ingekuwa mkubwa angesema mbona ulinipa? Tena nilomba. Ase ni test.
nilikuwa na nani kuzangu Ghislain. Wapenda makuta rouge.
Ye
20 francs hii. 20 francs wa rouge. 20 francs unaweza kuya anaweza kuwa hata tuseme hata iko na hata na 2000. Unampatia 20 francs. Anakupatia zo. Yeye kwa nake makuta ya rouge njo sasa.
Ule sa ule alikuwa na addiction sasa ule.
Niveau kushakuwa makuta ya rouge na pale utauza.
Walikuwa washamlogea kurusha.
Ayu yake.
Ule kusha ile secret wanakia wanampatia. Iko sasa kizi ase banaingilia watu munyumba. Mbona hii mbwa haikufoka? Hai watu walifika mu mbwa. Haikusaba sheu. Ndachungulia hivi mbwa. Kumbe mbwa haikukufa, ishe kala pale ndio kubwa ya nyama kwa kula ndio.
Baba, mufebe munapenda.
Kumbe balikia tu hivi bakaipatia tu hivi.
Mumalize mwende.
Bakaiconvaincre bakaipatia nyama ikikala sake pale pale tutafuna.
Ba. Ninawaambia kabla hii television na kuwa pale vi.
Ah, yeah, tumalizie episode yetu hapa. Tunashukuru sana. Comme d'habitude, merci beaucoup à toute l'équipe. Kama tunaendelea hivi parce qu'on a une très grande équipe na tusoutenir na nyie aussi nos fans mkiendelea mko na tusoutenir, mko natupatia force ya kuendelea na kuavancer, kujiabonner et autres.
Oui. C'est ça.
Nikizani batu yako biko najiabonner.
Ah, sana.
Maana tunaweza sasa tutakuwa na bafana ya Dickson.
Bon, ni support.
Hein?
Bakuwa ni sisi la kwa ati na fanatisme mie personnellement.
Akweko bafana. Ah, batakuya.
Takuya avec le temps. Bangali nanisaidia nifike sasa kule niveau ya fanatisme sasa.
Okay.
Non.
Tuko na Baraka Film, tuko na Jean Patquiz ya Lirwa, na tuko na Al Aidi na Chibashimba Benza.
Seul l'unique.
Na tunafika mwisho, voici à la fin. Peace.
Ciao.